Hello, hello watu wangu, back tena ni mimi, sichoki kuja kuwa motivate kwa sababu hiyo ndio kazi yangu kubwa ninakuanga nayo. Na leo tena nimekuja kushare about vile nilipata pesa ya ku relocate hapa America. Kama venye niliwaambia, green card application is free. Mwezi wa 10 ukiapply green card hautalipa kitu. But ukichaguliwa mwezi wa 5 utatumia pesa kama venye niliwaambia ya ticket, medical, visa fee. Kwa hivyo application mwezi wa 10 ni free, but tena ukichaguliwa utatumia pesa, na niliwaambia minimum unaweza tumia kama wewe uko Kenya ni 210,000 kwenda juu. Hiyo ni ya wale adult, watoto yao itakuwa chini. Mimi sina bibi na sina mtoto, kwa hivyo sijui cost yao, lakini naweza fanya research niwaletee video. So mimi niliweza kumanage aje kupata hizo pesa? Remember kuna video nilifanya nikwambia kabla nishinde green card nilikuwa nimejaribu kwenda Qatar, Saudi Arabia, lakini naitishwa commission ya 100,000 inakosa. Ikafika to the extent nikaitishwa 60,000 nikakosa. So ilienda aje nikapata pesa ya kunisaidia kurelocate hapa America na kupata hiyo pesa yote ambayo ilikuwa more than ile commission ilikuwa naitishwa kwenda Gulf country. Sasa hivi ndivyo Mungu alifanya. So mimi nimeshinda green card mwezi wa 5 date 8, babangu amekufa hiyo date 8. Ile kasalary nilikuwa nimelipwa kazi ile kibarua nilikuwa nafanya ya security. Niliwaambia kazi mtaani iliisha nikaingia security kwa any of my video. Tazama picha zangu na video zangu zenye ziko pinned, utaona ni kazi yenye nilikuwa nafanya kazi mtaani security na mjengo. So niliwaambia nilikuwa nalipa 80,800 hiyo security. Hiyo ni sasa nilifanyia security mwezi wa 4, so nikalipwa mwezi wa 5. So babangu akaaga date 8 na kasalary kangu ka 80,800 ndo kalikuwa kameingia. Nikatoa ya chakula, nikatoa ya nyumba, nikatoa bill zingine hapa na pale. Yenye ilibakia nikatumia kama ticket nauli ya kwenda mazishi ya babangu. So nikaenda mazishi ya babangu, nikaweza kucommunicate na relative 1 2 3, nikawaambia wale naona kama wanaweza nisaidia kidogo, nikawaambia mimi nimeshinda green card na sasa nataka mnisupport ikifika mwezi wa 10 nikienda interview. Mimi nilikuwa case namba ya chini, I was supposed kwenda interview mwezi wa 10. So najua aje wakanipatia promises, we gonna help you, we gonna help you, we gonna help you, we gonna help you. But ngoja nikwambie hata wa leo jisho ni hilo hajai nisaidia, but siko hapa kuongea anything about my family. God wabariki na mimi ni baraka katika hiyo familia na nitawabariki zaidi. So vile kulienda sasa, baada ya kumaliza mazishi ya babangu mwezi wa 5, mwezi wa 6 sasa nikaembark kazi kangu ka security ka 80,800. Nilikuwa nimejiandikia kila mwezi sasa ni minimize chakula na ni minimize mambo 1 2 3, nilikuwa nikisave 2500 ama nilikuwa nikisave 3000 at most 2500. Nilikuwa nimeminimize, sikuwa na buy anything, mimi ni chakula tu na kulipa nyumba, na hata hiyo chakula nilikuwa na minimize, sikuwa na buy food mob. So nikajipatia goal ya kusave. So mimi nikasave, nikasave, nikasave. By mwezi wa 10 nikaona niko na amount fulani ya pesa kitu 20,000, kitu 20 something thousand yenye nimesave na hiyo kakazi tu, na pia mchana niko usiku niko security, sometimes mchana naenda mjengo. So nikafikiria the thing is sasa niuze vitu za nyumba. At least nilikuwa nimenunua ka TV ya nyumba nikauza. Kama unataka kuona ile nyumba yangu ya bachelor house, revisit video zangu za kwanza hapa TikTok, utaona my bachelor house pale Samburu. Nilikuwa na ka TV ka kiti kamoja kamzee sana, na nilikuwa na kitanda, nikauza hiyo tu vitu tuote twa nyumba, nikaweza kumanage 50,000, 50,000, na niko na target ya kupata kutoka 200,000 and above. Sasa hiyo pesa ingine ilitoka wapi? Hivi ndivyo Mungu alifanya miujiza. Pale Facebook wenye nilipost ninataka host, watu wengi walijitokeza initial kunihost, lakini walikuwa wananipa condition jinsi ya kunihost, lakini nilipatana na mmoja pia pale ambaye sasa alinisaidia. Mimi si niko Kenya, lakini naweza kusaidia na pesa fulani yako ya matumizi yako. So huyo rafiki akanisaidia na 50,000. Nimesave 50,000 ndio. Amenisaidia na 50,000 ndio. Hiyo ni ngapi? Ni 100,000. So 100,000 nikaweza kuongea na sijui nimtaje, nikaweza kuongea na watu. Kuna dem fulani alikuwa Lebanon, hata saizi ako Lebanon, na kuna dem fulani alikuwa ni Saudi Arabia, alafu wakati alikuwa Qatar. Mmoja ni marafiki wangu tangu zamani. Mmoja huyo wa Lebanon akanitumia elfu kadhaa, huyo wa Saudi Arabia akanitumia elfu kadhaa, zote zikakuwa kama 7,000 hivi, nikaziadd kwa hilo total cost yangu. So nikiwa kazi yangu ya security, kuna boy alikuwa anafanya Huduma Center, wale mnajua Maralal, na mimi niko Super Sacco hii ya jirani hapa. So huyo boy akakuja kuniomba 50 ya miraa. So mimi nikamwambia sina 50 ya miraa, juu hata saizi ninatafuta pesa kama sijui what, sitaki kusema kama shit. Hiyo mimi nimeokoka, si vizuri kutumia that language. So huyo boy ndo alinipa idea, akaniambia unalipagwa na bank gani? Nikamwambia Equity. Huyo boy akaniambia umeshawahi jaribu kufikiria kuchukua hizi loan? Nikamwambia hapana. Akaniambia ushawahi fikiria kuchukua hasara ya advance? Hapana. So huyo boy akaniambia hebu jaribu, tukafungua account ya si account, tukafungua tuka create account ya hizi loan. Alafu sasa tukaangalia amount yangu ya Amount yangu ya salary advance. Unajua aje? Salary advance nilikuwa nimefika target ya 60,000 juu nilikuwa natumia Equity ku save tu pesa kidogo tangu miaka ya zamani. Nilifungua Equity 2018, nilikuwa narusha kamia, 100, 500 hivyo. Nilikuwa nimequalify kupata 50 60,000 is salary advance. Alafu hizo loan nilikuwa na qualify kupata 10,000. Hizo ni 70,000. 70,000 kutoka Equity, that is 60,000 salary advance na 10,000 is loan. Walinipatia hizo loan zote mbili. So nikaongeza kwa ile 100,000 yangu na 107, juu wale wasichana wawili walinipatia 107. So yote ikakuja kitu 177. Bado maisha imeendelea eh. Hapo nimepata visa fee ni 38,000. Hapo nimepata medical fee, medical fee nilitumia 42,000. Hapo nimepata ya ticket nusu, lakini sina matumizi mengine. So huyu host wangu venye niliwaambia, baada ya kwenda interview, sasa nimetumia hii pesa kwenda interview, nimetumia hii pesa medical na vitu zote na nimepewa visa. Nikamwambia nimepewa visa na sasa akaniuliza, "What is your plan?" Nikamwambia sasa ninataka nikaekae nijazilie ya ticket yangu niweze kukuja. Unajua aje? Ilikuwa nilipata visa yangu Tuesday on when nilipata visa yangu Tuesday, ilikuwa Tuesday, lakini nilikuwa nimemwambia last week, kama last week nimekuwa approved visa, tukanyamaziana kutoka hapo. Nilifanya video about this host ili visit tuone. So huyo venye nilimwambia mimi sina plan na plan kupanga nikaekae niongeze pesa nikuje on Wednesday, venye nimepata visa Tuesday, sasa kuireceive kutoka DHL, akanipigia akaniambia, "Unajua aje, nimekubukia ya ticket, unafaa ku relocate Saturday, ku fly out Saturday." So mimi tena ya ticket ikakuwa sold out. So hata ile pesa nilikuwa nimebakisha kutoka ile matumizi mengine, medical na visa interview fee na zile zingine, nikazichange, nikazi exchange kama dola, zikaweza kunisaidia venye nilikuja huku, juu nilizibeba kama pocket money. So total cost ya hiyo nikaongeza ya ticket na pesa yenye huyo ya ticket yenye host alinilipia na ile nilikuwa mimi mwenyewe Mungu amenisaidia kuprovide, yote ilikuwa kama 250,000. So the reason to why nimefanya hii video kama venye nilifanya host, kuna vitu mbili ambazo watu zinafanyanga wasi apply green card. Mwingine anasema mimi sina pesa, mwingine anasema mimi sina mtu wa kunihost pale Marekani. Lakini ngoja nikwambie kitu moja, hata kama huna pesa, go ahead and apply green card. Venye Mungu aliniprovidea pesa, hawa ni watu strangers, mimi sikuwa najua. Wale nilikuwa najua hata hawajai nisaidia, lakini strangers ndio Mungu alitumia kunisaidia. Saizi nishamaliza kulipa hiyo loan ya Equity ya 70,000. So no matter njia yenye uta apply green card, ukifika Marekani, Mungu atakufungulia njia, utapata kazi. Hata kama itakuwa ni loan utakuwa umechukua, utaweza kulipa hiyo loan. Believe me not, utaweza kuilipa na maisha yako sasa itazidi ikiendelea. Kwa hivyo hata kama huna pesa ya kuapply green card, go ahead and apply that green card because where God guides, he provides. Mungu atakusaidia uchaguliwe kati ya mamilioni. And the same God atakusaidia uchaguliwe kati ya mamilioni is the same God that will open door for you upate pesa. Asante sana, share hii video, inaweza motivate mtu mwingine. Barikiwa sana na bye bye.